Jambo sana.
Unaweza jitambulisha?
Ndio, kwa majina naitwa Bwemere Amitie, niko president wa mouvement MPDP FAP inayoongozwa na Jemadar Kamama Mbigirwa, tena ni mwanamemba wa Coalition Nationale ya Wazalendo inayosimamiwa pia na General Kamama Mbigirwa.
Kiongozi, raia wa Uvira wamelala katika wasiwasi nyingi, mpaka sasa hawajafahamu nini iliyoendelea majira ya usiku. Tuambie kwa urefu, hali ilikuwa namna gani?
Nawaza masasi ilisikika usiku, ilikuwa kati ya majeshi ya Namtaga ambao walifika hapa kumupiganisha jemadari Kamama Mbigirwa. Wakati jemadari alisikia Namtaga nafika kwa kumpiganisha, aliona kwamba hawezi pigana na mwenzao mzalendo, alifaire appel ku FARDC juu ya kuya intervenir. Kwa hiyo masasi ambayo imesikika sasa usiku sio kati ya Kamama na Mtaga, ila ilikuwa ni masasi ambayo ilisikika kati ya intervention ya FARDC na jemadari na Mtaga ambaye alishuka kutoka kule juu na kushuka mpaka hapa ku entourage ili kupiganisha jemadari Kamama Mbigirwa.
Inaweza ikawa chanzo gani kwa yeye kushuka kumpiganisha jemadari mwenzake wakati hakuna tatizo yoyote ile?
Sababu haijajulikana, sababu hakutuonesha hata sababu ya msingi, ila chanzo yawezekana kwanza ulevi, alikuwa analewa sana, na baada ya kulewa alinyang'anya simu mbili kwa watu hapo juu. Wakati kijana mwenye shop yake alikimbia, hasa mahali alikokimbilia ngambo za chini, kiongozi alitaka kumfuata kule ili amchukue zile simu, na baadaye alipofika alikutanana maaskari wasiokuwa na silaha, sababu jemadari Kamama huwa anapokonya maaskari wake silaha na kuziweka ndani kwa sababu ya usalama uonekane ndani ya jiji letu la Uvira, hususani huku Kasenga.
Na hali ilikuwa namna gani? Je, kulikuwa watu walijeruhiwa ama hali iko namna gani?
Hadi sasa hatujajua watu ambao wamejeruhiwa, lakini kufatana na audio ambayo imesirkile ya mtu wake mmoja, inasemekana kwamba mwenyewe amepata jeraha, lakini hatujui jeraha hiyo inapatikana nafasi gani.
Na unaweza ukatoa ujumbe gani labda kwa makamanda wengine, kwa raia? Mpaka sasa tunasikia tena milio ya risasi juu kwa hii asubuhi, watoto wanaenda shuleni, wengine wanafanya makazi, wajikamate namna gani?
Sasa ningeambia raia wa Uvira watulizane, hakuna kitu. Masasi ambayo imesikika sasa hivi ni sababu FARDC ilitoka hapa kwetu kutuona, tuliwaelezea mambo na hali jinsi ilivyo. Baadaye walipanda kumuona jemadari na Mtaga ambaye hakutaka kuwapokea, na mara moja alianza kuwafyatulia risasi. Sasa milio hiyo ya risasi ni Namtaga ndiye alikuwa anataka tena kupiganisha FARDC.
Nyie kama wazalendo, hii hali ya kupiga masasi kiholela na kati ya amani iko mjini Uvira, je, ni sahihi kabisa nyie kubaki hapa nyumbani Uvira kuliko kwenda kwenye shamba la vita?
Asante na shukuru. Kwenye shamba la vita ni kweli, ni maana tuwe kule, lakini kama unavyojua tuliambiwa tutoke Luvungi na tuje tuingie sote Runingu. Runingu na waza hakuna adui kama unavyojua, adui ni Katogota ambako tungepashwa patikana, lakini hilo sio tatizo. Tatizo kuwa hapa Uvira majeshi yetu yote yako kwenye uwanja wa vita huko Lemera, Rurambo ndiko wanapatikana. Ikiwa kiongozi yuko hapa, alikuja kwa ziara ya kazi, yeye kama coordinator alikuja kwa ziara ya kazi, na wale wengine ambao wanaikaa hapa Uvira bao wanajua ni kazi gani wanafanya. Na tatizo kwamba tuliamua na tulishika silaha kwa kupigania rahia, lakini cha kushangaza rahia tena inaanza kusikiliza milio ya risasi isiyokuwa ya adui. Kumbe kwangu mimi ile si sahihi.
Na kwa nini mnaendelea kuwapa ruhusa majeshi kuendelea kuzagaazagaa na silaha ovyo kama nyie wa viongozi wa majeshi wa kizalendo?
Ndio, unajua kwamba uongozi wa kijeshi cha kizalendo kama unavyojua tuna structure nne. Moja inasimamiwa na Yakutumba, inayosimamiwa na Kamama, inayosimamiwa na Ngoma Nzito, pia Alexi, na kila mtu anapana mitindo kwa majeshi yake. Waliopiga masasi ni majeshi wa Ngoma Nzito. Majeshi wa Ngoma Nzito ndio waliopiga masasi. Hilo swali ni kuliuliza Ngoma Nzito, kwa nini anaruhusu hadi sasa majeshi yake kupiga masasi na kuzagazaga Uvira?
Na kila mara mnazidi kuaidia raia wa Kasenga amani, na kila mnapozidi kuaidia amani ndio amani inazidi kupotea kabisa.
Je, unahisi nini ambayo inatuma raia wa Kasenga kila siku wakuwe na nyanyasika? Ni sababu wazalendo wote wanaegamia Kasenga ama vipi?
Nawaza wazalendo hawaigamii Kasenga. Hapa majuzi nilisikia kwamba Kilibula, Songo, fasi nyingine masasi yanalia, lakini tutambue kwamba wakati adui alitoka mjini Uvira, si kwamba Uvira inakuwa shwari. Adui naye mwenyewe aliacha wazalendo feki ndani ambao wanaleta usalama mdogo kwa jina la wazalendo. Na kwa hiyo ikiwa Kasenga inapata matatizo haya, si kwamba ni wazalendo sahihi ndiyo wanapiga masasi. Ni sharti uchunguzi ufanyike, tujue ni nani mzalendo wa kweli, nani asiyekuwa mzalendo wa kweli.
Tulipata taarifa ambayo ilishitua watu jana na saa 11, saa 12 huko Katogota, na tugisi tunavyojua coordination ya Mheshimiwa Kamama inafika mpaka kule, na wakasema kuwa ni wazalendo ndio walianza kuzirusha masasi kupitia adui wa M23. Je, hiyo kitu ni ukweli?
Nawaza kwa swali hilo sina uhakika, siwezi nikakudanganya sababu FARDC mwenyewe ambaye anakuwa huko hayatosha uhakika. Kwa hilo mimi siwezi tosha uhakika ambao FARDC haikutosha.
Kiongozi, kwa kumalizia, unatoa ujumbe gani kwa FARDC? Kwa sababu FARDC ndio baba yenu, nyinyi mnamsindikiza FARDC na mmeita FARDC kwa kufanya intervention. Mnatoa ujumbe gani kuhusu hii hali maliziki?
Kwanza tunashukuru FARDC. Wakati masasi ilianza, sisi tuliona hatuwezi pigana sababu hatujui sababu ya kupigana na Mtaga. Mara moja tuliita FARDC na FARDC kweli ilifika papo hapo. Kwa hiyo shukrani zetu kwa viongozi wa FARDC ambao wanakuwa hapa Uvira. Pia tunawaahidia sisi kama coordination ya General Kamama, tunawaahidia kutumika mkono mkononi. Pia tunaahidia raia wa Uvira kamwe hatuwezi yumbisha usalama mdogo kama vile tunavyofanya Sange kwa sasa. Tunatumika na FARDC, tunatoa majeshi jioni na wanapiga doria na FARDC bila tatizo lolote. Na wale ambao walikuwa naibia watu simu zao Sange, najua wamepata soro yao na kwa sasa wanapatikana hapa kubirode ya sekteri meme hapa Uvira. Pia hatuwezi kubali mtu yeyote ambaye amelewa, amekunywa pombe, amevuta ganja awe chanzo cha kuyumbisha usalama Uvira.
Na neno la mwisho kwa raia wote ambao wanazidi kudhania kwamba hii fujo ambayo imeanzisha ni General Kamama.
Hapana, nilitaka kuambia raia watupatie ile confiance ambao wanatupatiaga. Kama sio msazi, sio mwenda wazimu kupiga masasi usiku. Na kama uchunguzi, nawaza uchunguzi hadi sasa unafanyika, na uchunguzi unafanyika na FARDC na vitengo vingine. Mahali Kamama yuko na mahali kwenye Namtaga alitoka ni mbali zaidi, kwenye alitoka ni mbali zaidi kumfuata jemadari Kamama, na watu wanawazia kwamba Kamama ndiye alipanda huko juu kumfuata Namtaga. Hapa anakamilisha kwamba sio Kamama ndiye alimfuata Namtaga, lakini ni Namtaga ndiye alimfuata jemadari Kamama, na baadaye jemadari Kamama alifanya apele ku FARDC ambayo ilimfuata huko juu kwenye anapatikana. Na hadi sasa kama unasikia mlio ya risasi inasikika, je, nawaza mumemuona Kamama anaikala na majeshi yake hapa. Je, ni yeye anapiga masasi tena kule? Ni huyo huyo mrugaruga ambaye anapiga masasi.
Ujumbe wa mwisho kwa wazalendo wote.
Wazalendo tuungane. Kwanza sisi tumepewa kazi na raia, sababu sisi tuko wa volontaire pour la défense de la patrie, tunatumikia raia. Sasa ile raia ambayo tunatumikia inapashwa ishi na usalama mzuri, sio kwamba sisi tuwe chanzo cha kusumbua tena raia. Asante.